Hawana shule, na maana lazima wafanyiwe. Kwa hiyo sitokubali nitakapoona pesa inafanyika kwa kitu kingine wakati wananchi tayari wanakera.
Sisi ni watoto wa Kichuani, tunapata tabu sana wakati wa kwenda skuli. Hii ndio njia ambayo tunatumia wakati wa kwenda skuli. Naiomba serikali tuondolee tatizo hili.
Serikali iangalie kijiji hichi kwa umakini ili kuweza kuondosha tatizo hili. Masud Hamad, Tifu TV.
Karibu tena mtazamaji wa Tifu TV, kama ndo kwanza unafungulia TV yako, kipindi hewani ni Kahawa ya Tifu. Na sasa ni wasaa wa mjadala studio, tuna wageni wawili, Sheikha Zahor Salim pamoja na Salim Musa Omar. Karibuni.
Asante.
Tunashukuru uwepo wenu. Labda Salim Musa Omar utaanza kujitambulisha ni wapi unapotoka.
Haya, alhamdulillah rabbil alamin. Kwanza tumshukuru Mungu kuwa hapa leo tukiwa wazima wa afya na akili timamu, jambo la kushukuru. Mimi naitwa Salim Musa Omar, ni mwenyekiti wa Green Light Foundation.
Kwako Bi Sheikha Zahor.
Kwa jina naitwa Sheikh Zahor Salum, ni miongoni mwa wanafunzi top 10 wa Zanzibar waliofanya vizuri katika mtihani wa kidato cha sita.
Naam, karibuni sana wageni wetu katika studio za Tifu TV. Na mtazamaji, kama ndo kwanza unafungua TV yako, kipindi hewani ni Kahawa ya Tifu, na mada mezani leo ni mbinu za kufaulu kidato cha sita. Na moja kwa moja tuanze kwako Saada.
Labda nije kwa mwenyekiti, tunapozungumzia Green Light Foundation tunamaanisha nini? Kwa mtazamaji ambaye anaangalia hawezi kujua kila nini kinachokusudiwa.
Okay, Green Light Foundation ni asasi ya kiraia ambayo tumeisajili. Mwanzoni ilikuwa inaitwa Gando Development Associations kabla, ambayo ilikuwa kule Pemba, lakini baada ya kuona kuna haja ya kuweza kutanuka zaidi mpaka kusaidia wenzetu walioko Unguja, ndo tukaifumua na kuibadilisha jina kwa mrajisi tukaita Green Light Foundation, ili sasa tuweze kufanya mobilization kwa wanafunzi kama hawa, kuwapatia motisha, misaada mbalimbali, ili tuweze kupiga hatua, kwa sababu kuna misaada mingi ambayo wanahitaji wanafunzi, awareness, wanahitaji namna ya kuweza kuconnectiwa. Mfano kama shekha hapa ukimpeleka katika shule nyingine anaweza kuwa msaada, pengine akaweza kuambia wenzake au ame struggle mpaka akaweza kufanikiwa katika hapo alipofikia. Kwa hiyo Green Light Foundation ni asasi ya kiraia ambayo sasa hivi ina ofisi yake pale Zanzibar Insurance, second floor. Karibuni sana.
Hii Green Light Foundation imeanzishwa mwaka gani?
Mwanzoni nilisema hapa kwamba ilikuwa inaitwa Gando Development Association. Gando ni sehemu ambayo natoka mimi, ni jimbo la Gando kuanzia 2013. Lakini baadaye tulipofanya mobilization sana, nadhani kuna kipindi nilipewa tuzo ya mdau bora wa elimu Zanzibar na Mheshimiwa January Makamba pale Mlimani City. Baada ya kuona kumbe hata serikali hata wadau binafsi wanatambua mchango wetu tunaofanya, ndipo nilipokaa na wenzangu hapa Zanzibar tukasema kwamba tufumueni hii NGO isomeke tu Gando, isomeke Zanzibar nzima, ili tuweze kuwa na wigo zaidi wa kuweza kusaidia wenzetu, kwa sababu tunaamini matatizo yaliyoko Pemba pia na hapa Unguja baadhi ya sehemu yapo, na tukiwa connected tunaweza tukapata mengi tu kutoka Unguja kwa ajili ya kuweza kuyashusha Pemba, na Pemba tukashusha kwa Zanzibar.
Umesema kwamba ni asasi ya kiraia na mwanzo ilikuwepo kule Pemba Gando, na kwa sasa mmeihamishia ipo kwa huku Unguja.
Yes. Ndio.
Vipi mnashirikiana na kule Pemba, au labda mmeondoka kule mmekuja huku, kule mmeacha, au inakuwaje?
Hapana, hata siku ya ufunguzi niliwaalika watu wa Gando, tukawaita walimu pamoja na wanafunzi siku ambayo tulifungua pale katika ukumbi wa Zanzibar Insurance. Yes.
Tuje kwako Bi Sheikha, wewe ni miongoni mwa wanafunzi ambao wako katika top 10 ya wanafunzi bora. Vipi ulijisikiaje baada ya kujua kwamba wewe ni mmoja wa wanafunzi bora? Na labda utuambie kwa ufupi elimu yako umeipatia wapi?
Elimu yangu kwanza nilipatia SOS, nimeanza pale toka form 1 mpaka form 6 nimalizia pale. Baada ya kupata matokeo nilimshukuru Mungu sana, nilifurahi sana.
Na baada ya kufurahi, jamii ambayo imekuzunguka hususan wazazi na wale walimu ambao walikusomesha, nao walipata, yani walifurahika vipi kuona kwamba umepata matokeo mazuri ya kidato cha sita?
Ndio, wazee walifurahi, wamenizawadia zawadi, hata walimu pia walifanya sherehe pale skuli, tukapewa certificate of appreciation, wanafunzi tulifanya vizuri sote.
Kwa upande wetu wa Zanzibar ni wanafunzi watatu ambao wamefanya vizuri, Pemba mmoja na hapa wawili. Labda kwa hapa ni wote ni wanawake ama wanaume, na kwa upande wa Pemba vipi?
Kwa hapa hiyo top 3 ni mmoja mwanamke, mmoja mwanamume, na kwa Pemba mmoja ni mwanamume.
Ala.
Na baada ya kupata matokeo mazuri na baada ya kuzawadiwa zawadi na wazazi wako pamoja na walimu, katika muonekano wako wa elimu, kuna vitu gani ambavyo labda vimekufanya mpaka wewe kuona kwamba unafanya vizuri na ukizingatia ni mwanamke tofauti na wale wanaume?
Ni vitu tele, kwa sababu kwanza mambo ya simu kwa sishughulikii simu, niliacha mbali, yani wazee wangu kwa kunipa kabisa simu. Nilikuwa nashughulikia masomo yangu basi, kwa na masomo ziada pia nilikuwa nahangaika sana.
Lakini tunaona kwamba sasa hivi simu ni kitu ambacho kinarahisisha kila kitu katika ukiweza kujua kutumia vizuri. Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba simu ni moja kati ya kichocheo ambacho kinasababisha wanafunzi kufeli.
Inategemea na wanafunzi wenyewe, ukiwa una determination nzuri, unatumia simu vizuri, inaweza kukusaidia.
Ndio. Ala.
Tukiangalia kwamba elimu ya kwetu huku Zanzibar imezidi kushuka, lakini kwamba tunashukuru kwenye top 10 na sisi tumetoa watatu. Tukiangalia Tanzania bara ni kubwa tofauti na Zanzibar. Vipi mlijisikia kwenye skuli yenu ile ya SOS ikiwa wewe ni mmoja wa wanafunzi ambao wanatokea pale?
Tulifurahi sana kama kwa Zanzibar SOS ni ya first school imetokea. Tulifurahi na walimu walifanya sherehe pale wenyewe, na pia ikafanya sherehe nyingine pamoja na wanafunzi sote kwa pamoja.